Anakuangalia tu. Oh, hebu muulize tena, unataka kufanya kitu gani ndani ya kanisa? Muulize, unataka kusukumwa au unataka kwa lazima? Mwambie wa kusukuma huwa wanahamaga makanisa, wanakimbia, na wa lazima huwa wanakwazika. Sasa we ni wa aina gani? Amesema ni wa kukwazika, ni wa kusukumwa, asema ni wa lazima. Kama utakuwa unafanya kwa hiari, hakuna mtu. Amen. Anakuwa mtu wa kununa. Yaani nikuulize na yaani kuna watu wakija ibadani toka amefika hautaona meno mpaka atatoka. Yaani ibada tu tulivyocheza hapa tunabarikiwa kwaya, unakuta yuko juu. Sasa mtu kama huyu nafikiri utamwambia fanya kitu sana atakuelewa. Watu wanabarikiwa na muona Mungu anawashangaa usoni. Sina wetu kushangaa epo. Hebu sema amina. Yaani wewe hatukuonaje hata kwamba leo umebarikiwa, leo umefurahia, hakuna. Unataka lazima kusimama kwenyewe mpaka sema simama ulipo. Na kuna kaa dakika 3 najifikiria sini simami. Weka mkono juu. Weka mkono juu. Unaona wananiangalia sana, naweka kwa sheria. Utafanikiwa kweli mambo ya rohoni wewe? Kila kitu nataka kusimamiwa. Amen. Fanya vitu vingine wewe mwenyewe, fanya. Hebu sema amina. Yaani fanya vitu kwa moyo. Jitume. Hebu sema amina. Ngoja niwaambie kitu. Unajua kuna watu mimi wananichekesha. Yaani amekuja kanisani. Mnasikia hata amekuja kanisani hapajafagiliwa. Mbona hawajafagia, tunakaa mahali pachafu. Yaani nafikiri kuna watu yeye alishawaweka kanisani wao ndio wakufagia. Nani? Akikamata kiti kina vumbi unakuta ndio nini tunakalia viti vyenye vumbi sasa. Watu hawataki kukuja. Yaani yeye anataka kila kitu amalizie kanisani. Yaani basi aje. Hivi amnionee wakati fulani, nadhani mama Bruno wewe ni shamba ambaye wakati fulani nikifika hapa kanisani na suti, nabeba vyombo hapa naleta, nafanya vyombo, napanga viti, nafanya nini hapa kazi? Unaona nafanya kazi hapa. Alafu nawafanyia nini, mnakuja mnakaa. Kwani kuna shida? Sasa unataka kutafuniwa kila kitu. Anafika kanisa liko chafu, hataki kuanza kufagia. Anawasubiria kina fulani ndio waje wafanye usafi. Wakifanya ndio utaona sasa yeye afanye sasa vitu vingine. Akifika kanisani akakuta maji kule chooni kule maji hamna, utasikia anavyogomba. Utasikia ndio nini tunafanyiana hivi? Watu tuna mizigo yetu alafu kumbe maji hayapo. Yaani yeye ni mtu ambaye yani yeye anafanyiwa kila kitu. Yaani yeye anachotaka ni kufanya mambo mtelezo. Yaani hataki kufanya. Ndio hicho anachoagiza, sema mfanye mambo sio kwa lazima wala kwa huzuni, fanya kwa moyo kutoka ndani. Yaani uwe na kitu fulani unafanya. Na wote ambao wanafanyaga vitu fulani kanisani huwa hata kuanguka kwenye wokovu ni ngumu, maana ana kitu kinachombidisha kufanya. Haya, tunaenda kumaliza. Hebu mshike mkono mwenzio. Mwambie, mshike tu, mwambie umewahi fagia? Umewahi beba kiti? Umewahi beba maji ya chooni? Umewahi nunua mfagio wa kufagilia humu? Maana wewe hufagiaje? Kwamba ninanunua mfagio wa 5,000 hata wa chooni watakuwa wanafagilia chooni. Je, sabuni chooni watu wakijitawaza zipo? Umenunua wewe? Umewahi nunua? Na huendaje kule? Muulize na matatizo gani? Uguswe. Si kwa lazima. Yaani kuna vitu fanya kwa sababu umeokoka. Hebu sema amina watu wa Mungu. Fanya kwa sababu umefanya umeokoka. Mbona choo kinanuka sana, hawasafishi? Yaani kama na watu yeye amewawekea kumsafisha choo kisinuke. Lakini sabuni si zinapita kule na kwa kumeacha. Si beba moja tuletee. Useme kwa jamani, mnye mnaojaliwa, hebu na mimi nimenunua lita 5 hapa jamani, hebu itumie vizuri. Angalau na wanaofanya guso na Mungu wao wanaosha. Na utakuwa umefanya kazi kubwa sana. Hujawahi fanya kitendo cha namna hiyo. Hutaki na hutaki kufanya.
Siku moja nilikuta mpaka mfagio wamenunua vile chelewa ile. Yaani ni vya shule. Mnazifahamu chelewa? Zile halafu mbaya unaweza hivi, kuna mtu amekusukuma kwenda kuweka nywele ulizoziweka hivi, umeweka bila hiari yako. Na kuuliza swali, kuna mtu amekusukuma kufunga ile kitambaa hilo? Si umefunga kwa raha zako? Hebu sema amina. Kuna mtu amekusukuma kuvaa kiatu ulichovaa? Hilo gauni hayako mengine ni hilo tu nalo nyumbani. Kuna mtu amekulazimisha kuvaa hilo gauni? Si ni wewe umevaa kwa raha yako? Kazi ya Mungu inatakiwa ufanye kwa moyo hivyo hivyo. Hebu sema amina. Yaani wapendwa, ninachowaambia ndicho kinachoamua maisha ya kiroho yawe ya namna gani. Jaribu kufanya vitu vya kiroho. Haya, ngoja tuende jambo la tano. Si ndio tunavyo tuko wote? Hana muda wa kupoteza kwa kungojea watu wengine. Huyu mtu aliye na juhudi katika Bwana hana muda wa kupoteza wa kusubiri watu wengine wanasema nini, wanatakaje. Yeye anajua cha kufanya katika Kristo. Sasa tuone mtu mmoja katika Yohana 9:13. Yohana 9:13 ambaye yeye alikuwa ni mtu ambaye amejitoa kabisa, alijua nini anapaswa kufanya na wajibu wake alikuwa anajua. Anasemaje? 9:13. Yohana, sio waraka, Yohana kama Yohana Injili.
Yohana 9:13. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo.
Wakampeleka kwa Mafarisayo.
Yule aliyekuwa kipofu zamani.
Yule aliyekuwa kipofu zamani.